Hii ni Bibo Media.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa bado inaendelea kutrendi ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Ghana. Mchezaji huyu si mwingine ni Bernard Morrison, moja kati ya wachezaji ambao tuliona katika usajili wake wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, basi sakata lake liliweza kutrendi kweli kweli. Yaani tuliona mchezaji huyu aliweza kuichezea Da Young Africans, yaani timu ya wananchi Yanga. Lakini kwa upande mwingine katika masuala ya kuhamishwa mchezaji huyu tuliona aliweza kuvunja mkataba na kikosi chake cha Yanga kisha kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine katika swala la kuvunja mkataba tunaona kikosi cha Yanga hakikuweza kukubaliana na matakwa ya Bernard Morrison ya kuvunja mkataba kwa sababu bado walikuwa wakihitaji sahihi na huduma ya mchezaji huyo. Sasa unavyoambiwa, siku ya jana tuliweza kushuhudia makamu mwenyekiti wa kikosi cha Yanga Frederick Mwakalebela aliweza kuliamsha upya sakata la mchezaji huyo Bernard Morrison na kusema kwamba Bernard Morrison kesi yake inasikilizwa kasi na kasi wamekubali kuisikiliza kesi hiyo. Kwa hiyo huenda tukashuhudia maamuzi magumu kwa mchezaji Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mchezaji huyo Bernard Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na ishu ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Cha kwanza kwa upande wake tumeona ni moja kati ya wachezaji ambao wanaikubali sana klabu ya soka ya Simba, na kwa upande wake ni moja kati ya watu ambao walishawahi kufunguka na kusema kwamba kipindi yuko Ghana alishawahi kuiona Simba ikicheza na Asante Kotoko kule Ghana na alitamani siku moja aje kuichezea Simba Sports Club. Na kwa upande wake aliweza kutoa maneno mazito na kusema kwamba yeye anaipenda Simba na sio Yanga. Huyo si mwingine ni BM3, yani Bernard Morrison, mzee wa kukera. Kwa upande wake yeye anashangaa kuona Yanga wakiendelea kumfuatilia kuhusiana na ishu yake ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Wamuache atulie. Kwa upande wake ni maneno ya Bernard Morrison aliyoyasema. Lakini kwa upande mwingine tunaona Yanga bado wanahitaji kuona kwamba wanamrudisha mchezaji huyo na wanaamini kuwa Bernard Morrison ni mchezaji wao wa halali kabisa, kwa sababu ukiangalia katika sakata lao la kule kasi ni kwamba Bernard Morrison mkataba wake unaonesha hamna kiongozi yoyote yule wa Simba aliyeweza kusaini mkataba wa Morrison kipindi anajiunga na Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa sasa sakata hili la mchezaji Bernard Morrison kila kukicha lina trendi, lakini kwa upande wake Morrison ameweza kufunguka na kusema kwamba anatamani kuona akiachwa aendelee na maisha yake mazuri na ana furaha na maisha anayoishi Simba. Kwa hiyo watu wamwache, kwa sababu tumeona amekuwa kipenzi cha mashabiki wa soka wa Simba, vile vile amekuwa kipenzi mpaka kwa watoto wa Simba Sports Club. Basi hayo ndiyo yalikuwa majibu ya Morrison kwa Yanga. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa wewe ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.